Na kwe osali no lokote.
Kodi ya 255 Mamton.
Yeah, ayo ink.
Of course, yes, I'm back again kukusogezea stori zote za kinyamwe sana sana katika kodi ya 255. Nazungumzia pia na duniani huko ambapo Matiya TV tuna lol sana. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Inakuwa ni unyamwezi mtupu. Eh bana eh. Ni leli album ndo linatoka leo. Ikiwa ni siku nzuri kabisa Ijumaa ya tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka ukiwa ni 2020. Eh bana, album ya mwanadada Alicia Keys inatoka siku ya leo. Alafu unajua ubaya ni nini? Mle mnyamwezi yumo ndani Diamond Platnumz Simba. Katika albamu ya mwanadada Alicia Keys, ngoma ya Diamond pamoja na mwanadada huyo ni track namba 4 ambayo inajulikana kwa jina la Waste Your Energy. Design kama unataka kumsikilizia huyu mnyama atamfanya nini mwanamama ndani ya hiyo track hii hapo ambayo inakwenda kwa jina la Waste Your Energy. Du, sitaki kuimagine kwamba Simba leo atakuwaje. Tumeona akiposti baadhi ya video akiwa anafanya fanya tizi kwa ajili ya kwenda kufanya maangamizi katika jukwaa kubwa sana ambalo linakutanisha wasanii wakubwa duniani, au sio bana? Yes, maana yake unaelewa kwamba Alicia Keys ni mmoja kati ya wanamuziki wa kike Marekani ambao wana nguvu, pia wana washikaji ambao wanafanya vizuri. Uweze kuzungumzia katika albamu hii hapo kuna wanyama wengine wakali kama Lil Wayne. Umeelewa bana? Sasa hapa ni Simba, afu pale kuna Lil Wayne. Kitu gani kinatokea mzee? So poa. Diamond Platnumz ameanza kuonyesha unyama fulani hivi ambao ataenda kuufanya atakapofika Marekani. Pia shukrani kwa Diamond Platnumz, endelea kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania pamoja na muziki wa Bongo Flava, au sio bana, huko duniani. Guess what ambacho kinaenda kutokea siku ya leo tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, Diamond Platnumz akiwa katika jukwaa kubwa kabisa ambalo litakuwa pia linajumuisha wasanii mbalimbali kutoka pale Marekani. Au sio bana? Diamond Platnumz ameamua kwenda kufanya mapinduzi kule ili watu wajue kwamba hatuvumi lakini tumo, tuna uwezo lakini bado tu tunatafuta nafasi zetu ziweze kuonekana. Au sio bana? Yes, haina noma. Cha msingi ni kuendelea kunyapia nyapia Matiya TV time fulani hivi ambapo akiwa na relaunch hilo album tuweze kukupostia na mishu zingine kama zile pale tuweze kuendelea, au sio bana? Yes, unyamwezi ni huu hapa kupita kule Instagram pamoja na Facebook pote ukiandika Matiya TZ. Sasa ndio hivyo tu au nini bana? Ni follow pia kama Mgara Inc underscore big T, inakuwa unyamwezi. Nikwambia kwamba stori zote ambazo ni kali lazima zianzie hapa kwa wajanja Matiya TV, au sio bana? All the way from Green City nimekusogezea story hii hapo. Endelea kubaki na sisi ili tukusogezee story zote za kinyamwezi ambazo zinaenda kuwa hapa ni siku ya leo.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.